Mtu yeyote atakayepigwa uchawi mweusi au atakayepigwa jini aliyotengenezwa kwa kutumia uchawi mweusi, automatically mtu huyu anakwenda kuhangaika sana. Moja katika mateso atakayokuwa anayapata, kama ni mwanamume, mtu huyu ataanza kuhangaika kutafuta mke, lakini hatopata mke wa kuoa. Kama ni mwanamke, atahangaika kuolewa huyu, lakini hatopata mume wa kumuoa. Nini? Kapigwa jini wa uchawi mweusi. Atamaliza waganga, atahangaika kweli kweli, mimi siolewi, nifanyie na mimi nipate mume. Atafanyiwa dua huyo, atafanyiwa kila kitu. Ukikosa, ukishindwa tu kujua njia gani unaweza ukapita, mtu huyu hatunasuka. Mtu aliyopigwa jini wa nuksi wa uchawi mweusi, akapigwa na vifungo vya uchawi mweusi, mtu huyu automatically anaweza akamaliza mpaka chuo kikuu, lakini akianza kutafuta kazi mpaka utamwonea huruma. Anaandika mabarua, anapeleka sehemu mbalimbali, anafanya application zake, wenzake wanachukuliwa, yeye anabaki pale pale. Anakwambia, sheda, nimeshangaika sana, nishapeleka sana barua za kuomba kazi, lakini kazi sipati. Ujue mtu huyu kapigwa na uchawi mweusi. Atahangaika kutafuta kazi mpaka atakoma. Atakwenda mpaka viwandani kulipwa yapo kwa kutwa tu shilingi 3,000, 4,000, 5,000, 8,000. Basi atakuta wenzake wanachaguliwa nyingi, yeye anawekwa pembeni, anambia basi watu wanatosha bwana. Lakini anaweza katoka mtu huko kachelewa, akamwambia wewe malizia, malizia, malizia. Sasa wewe unashangaa, mimi nimewahi hapa nimetoswa, huyu mwenzangu kachelewa, anaambiwa malizia, ingia. Tayari umepigwa uchawi mweusi. Maana yake huonekani, ndugu yangu. Watu wanakuona fii, wala hawahitaji kufanya kazi na wewe. Wanaona kama vile utawaharibia tu kazi. Black Wizard, uchawi mweusi. Sasa mtu huyu njia pekee ya kumponya ni Qur'ani. Kwa wale wasoma ruqya wale, nakupa njia hiyo. Litazame jina lake, anaitwa nani? Aliyu, herufi tatu, aini lam na ye. Wale watu wa mujarabati wanajua aini ngapi, lam idadi yake ngapi, na ye idadi yake ngapi, jumlisha pamoja. Ukipata namba zake kama 250, basi hiyo dua utamsomea mara 250 sehemu tatu, ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto na kichwani. Dua gani? Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi majriha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Utarudia kipande hicho mara 250 mfano wake. Utamsomea 250, utamsomea 250, utamsomea 250 kichwani, kwisha habari yake.